Je, unaunga mkono kauli ya Raila Odinga kuwa wabunge wanaozuiliwa waachiliwe bila kufunguliwa mashtaka? Je, unaunga mkono kauli ya Raila Odinga kuwa wabunge wanaozuiliwa waachiliwe bila kufunguliwa mashtaka? Nambari ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mKapombe. Anza na neno ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi. Mbali na hayo, tupate vidokezo. Jaji Mkuu Willy Mutunga aondoka afisini na kuzima kabisa ndoto za majaji Tunoi na Rawal kuhudumu mahakamani. Mbinu hatari ya kuvuka mto huko Nzoia magharibi mwa Kenya, wahusika wanahitaji nyoyo jasiri.
Na mwananchi lazima aweze kujiuliza yeye mwenyewe, je, nimelogwa na nani ndio nikawa na viongozi wa mithili hii?
Na je, ili kufanikiwa katika siasa za Nairobi ni lazima uwe na vituko na vitimbi vinavyokiuka maadili? Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga amestaafu kwa mujibu wa katiba. Siku yake hii leo iligubikwa na matukio chungu nzima ikiwemo hotuba yake ya mwisho kama rais wa mahakama za humu nchini. Mwanahabari Francis Mtalaki anaangazia jinsi siku hii kwa Mutunga ilivyokuwa.
I'll be making my farewell speech.
Alikuwa anatoa salamu za mwisho kwa mahakama ya juu Jaji Willy Mutunga. Kilele chake yakawa ni maelezo kuhusu mafanikio ya idara ya mahakama tangu achukue hatamu ya uongozi.
Today we have kept and glorified the great traditions and practices that serve the people of Kenya, those that animate the Constitution, and we have solidified those traditions that affirm our human dignity as workers in the judiciary. Leo ni siku yangu ya lanyo kwa kotiko kama Chief Jachiko.
Kicheko hichi kinafunga ukurasa wa uongozi wake kwa kusisitiza kuwa yapo mengi zaidi yanayotakiwa kuafikiwa na kuwa alichofanya ilikuwa ni kujenga msingi.
Foundations have been laid, but I'm not deluded to think that the war has been won or that the journey is completed. Far from it. Even as we laid this foundation, we were aware that there were many termites at work that sought to destroy our institution and abort our progress. And so far, they have failed.
Mrundiko wa kesi umepungua kutoka milioni 1 hadi chini ya nusu milioni. Mutunga alionya kuwa ufisadi na walaghai bado wapo na katika mawimbi makali, na wasipotunga watarambishwa sakafu wakiwa chini ya kaimu jaji mkuu Mohamed Ibrahim. Vivyo hivyo alipokea ripoti 7 za kamati mbalimbali katika idara ya mahakama zinazoangazia masuala kama vile watoto, ardhi, haki na njia mbadala za kitamaduni za kutafuta haki.
And that when you go, what you did, you could have done it better than the rest. For indeed, what you did was your best, and not that you are the best, but you did your best. But you shall come, others will say, it was not better than good. There it is. Regret nothing of what you did as you came, and don't look back and say, oh, that was a mistake. But you can say, probably I've done it better than I did it.
Sasa ni wazi kwamba Jaji Willy Mutunga amekwisha ondoka katika idara ya mahakama. Anastaafu katika idara hii akiwa amemiminiwa sifa kedekede pamoja na kuacha baadhi ya changamoto. Nikimnukuu, aliwahi kusema kwamba wapo walaghai katika idara ya mahakama sawa na siasa za mrithi wake. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Tukisalia na hayo, Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga alitoa uamuzi wake wa mwisho kabla ya kustaafu kwake. Ni uamuzi uliozima afueni ya rufaa kwa majaji Philip Tunoi na Kalpana Rawal ambao tayari pia wao wamestaafu. Mwanahabari Hussein Mohamed anatupa yaliyojiri mahakamani.
Jopo la majaji watatu lilifika kutoa uamuzi uliotarajiwa kumaliza hamu na hisia katika suala la kustaafu kwa majaji, ikiwa ni iwapo majaji Kalpana Rawal na Philip Tunoi watapata afueni katika rufaa ya kesi yao. Bila ya kusita, jaji mkuu alitoa uamuzi wake wa mwisho katika mahakama hii ya juu.
Three judges of this bench having recused and or disqualified themselves from further hearing this matter, there was no competent court before which the application could be properly made. The matter ends there.
Uamuzi ambao uliibua hisia kutoka kwa wakili Philip Tunoi, Feroz Norji, aliyelalama kutangazwa kwa nafasi hizo kabla ya uamuzi huu.
We're finished. We're finished. Senior counsel, we've given our ruling and we are out of here.
Lakini tayari ukurasa ulikuwa umefungwa. Majaji wa mahakama hiyo Njoki Ndung'u na Jackson Ojwang hawakuwepo, japo walikutaka kesi hiyo isikilizwe Julai tarehe 24.
Hiyo ama huo mgawanyiko ama hizo tofauti pia huwa zinaongezea katika yale maarifa ambayo yanatokana na maelezo ama maagizo ya hao majaji tofauti.
Haya yakijiri, hapo jana mtafaruku ulizuka baada ya mchapishaji wa serikali kukataa kuchapisha nafasi hizo baada ya tume ya JSC kutangaza nafasi hizo kuwa wazi.
Those few remarks, I collect my books and I'm going away.
Kesi hii imeonekana kuibua hisia mseto, hisia iliyojaa madai na hata mvutano baina ya mawakili na hata majaji wa mahakama hii. Lakini sasa hatima hii itaipa mwanga mahakama ya juu. Ikiwa ni siku ya mwisho kwa Jaji Mkuu Willy Mutunga, imesalia kuwa upeo wa aina yake, sio yeye tu bali hata aliyekuwa naibu wake Jaji Kalpana Rawal na Jaji Philip Tunoi, wote wanafunga ukurasa wa maisha katika mahakama hii ya juu. Sasa macho yote yanaangazia tume ya JSC kuona kauli utafanya katika shughuli nzima. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Tukiachana na hayo, polisi wanawasaka ndugu wawili waliomuua kaka yao jana usiku kuhusiana na mzozo wa mapenzi huko Seme katika kaunti ya Kisumu. Walioshuhudia wanadai kuwa walitoweka baada ya tukio hilo. Rashid Ronald anaarifu kutoka maeneo ya Kisumu.
Kijiji cha Kojwang katika kaunti ya Kisumu kinaomboleza mmoja wao ambaye ameuawa na nduguze. Baadhi wanatizama kwa mbali kiwiliwili cha Cleophas Omulo. Inadaiwa Omulo alikumbana na kifo chake Jumanne usiku wakati alipokuwa akizuia vita kati ya ndugu zake wawili ambao walikuwa wakizozana kuhusiana na shemeji yao wa kike. Badala yake waliamua kumkata hadi kufa kwa upanga na hatimaye wakatoweka kwa mjibu wa mkewe.
Sasa alitoka eti anaenda kusimamisha ndugu yake kupigana na kijana mwingine hapo. Sasa ndio hakurudi kwa nyumba. Kufika asubuhi nikakuja hapa kwa mlango nikapata tu mlango imefungwa. Ndio nikaenda kwa mama mwingine hapo nikamwambia ambia dada yake eti alitoka usiku na lakini hajarudi.
But they have just been quarreling here and there, just like we can quarrel with you and then we sort out whatever is there. Yeah. So when it has led to death, then I can say it's the climax.
Polisi waliopeleka maiti yake kwa chumba cha kuhifadhia maiti wanawasaka washukiwa.
Tulipata ripoti kwamba mwili umepatikana. Kuja tume interrogate watu tumepata, tumeelezwa kwamba waligombana usiku na marehemu alikuwa anakuja kama kutawanyisha hawa na akakatwa na panga thrice hapa na hapa.
Bila shaka ni tukio la unyama ambalo limetekelezwa na ndugu. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Kwingineko, viongozi wa CORD wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na gavana wa Nairobi Evans Kidero walifika katika kituo cha polisi cha Pangani kuwaona wanachama wake ambao ni wabunge wanaozuiliwa kituoni humo. Hata hivyo, nia yao ya kuwaona wabunge hao ilikatizwa pale idara ya polisi ilipokataa kuwaruhusu kufanya hivyo na kusalia nje kwa muda kabla ya kuwahutubia wanahabari. Muungano wa CORD umeipa serikali makataa ya saa 24 kuwaachilia kwa dhamana wabunge hao, la sivyo waikabili serikali kwa hatua watakayoitangaza.
These members must be released without charge within the next 24 hours. And if that does not happen, there will be consequences. And we are going to announce the next course of action within the next 1 hour.
Naam, ndio taarifa ambayo ilikuwa msingi wa kauli yako hii leo, tukiwa tunakuuliza, je, unaunga mkono kauli hiyo ya Raila Odinga kuwa wabunge wanaozuiliwa waachiliwe na bila kufunguliwa mashtaka? Kumbuka hapo kesho walikuwa wanastahili kuachiliwa wakati ambapo siku 4 zilizotolewa na mahakama zitakapokamilika. Kwingineko, wakazi wa eneo la Mogoro ambayo ipo mpakani mwa kaunti ya Trans Nzoia na Kakamega wamelazimika kuvuka mto hatari wa Nzoia kwa kutumia kivukio maalum ambacho ni cha kubahatisha. Kubomoka kwa daraja lao miaka 5 iliyopita ndio ilimsukuma jamaa mmoja kukitengeza ili kujipatia pato. Elvis Kosgei alikivuka chombo hicho na sasa anatupa taswira kamili.
Ukitizama utadhani ni mchezo tu wa kitoto,
Kwenda hivyo hamsini, kurudi hivyo 50. Tabia mbovu.
lakini kadri huyu bwana anavyopiga makasia kwa kutumia sepetu katika mto huu wa Nzoia,
Ona hii shida hii kweli.
hapo ndipo utafahamikiwa uzito wa jambo hili. Ni mto wenye uketo ya zaidi ya futi 50 ambapo mtu anaweza vuka na kurejea na jina la tatu la marehemu. Usilolijua ni kwamba huyu bwana Edwin Obaga walipisha wakazi hawa shilingi 30 kwa kila mkondo, pesa ambazo ni nauli ya kuwavukisha katika maeneo haya hatari ili kwenda kujizimbulia riziki ng'ambo ya pili, ambapo wao hupata vibarua ya kila leo. Na ili kujua uzito wa jambo hili, kina mama hawa nusra wazame majini baada ya chombo kwenda mrama, licha ya nahodha kujaribu kukidhibiti. Ndio maisha yao ya kila leo. Wafanye nini maskini wa Mungu?
Tulikuwa tunavuka, kumbe tubu inazama. Sasa tukajijaribia tu sisi wenyewe ndio tukajishika kando ndio tukatoka. Bure tungekufa kabisa.
Tube nilianza na kuvukishia shilingi 50 mtu kuenda ng'ambo, kwenda na kurudi, yani shilingi 25 kuenda 25 kurudi.
Hali kadhalika wanadai changamoto chungu nzima, kando na kutoboka kwa kifaa hiki ambacho wanafunzi vilevile hukitumia.
Ajali mingi tumekumba, tumepoteza wenzetu wameenda kwa hii maji.
Kuvukisha hapa ni hatari, maana hata siku moja unaweza vukisha mtu unafika ng'ambo, hewa imeisha na huko huko ng'ambo. Unabidi sasa hauna pumuzi na huko ng'ambo, unaweka na mdomo.
Wakazi hawa sasa wana ombi moja tu.
Tungependa serikali tusaidie tujenge daraja.
Jitihada zetu za kuwafikia wadau wanaohusika ziligonga mwamba baada ya jaribu jaribu kwa muda. Ni mto ambao unadaiwa kuwa zaidi ya futi 50, mto ambao ni hatari sana kwa wakazi wa maeneo haya.
Yes.
Licha ya kukumbana na changamoto tele, jamaa huyu aliweza kukigundua kifaa hiki ambacho kinawasaidia pakubwa katika kuwavukisha licha ya hatari na changamoto tele ambazo zimewakumba. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika kaunti ya Trans Nzoia.
Haya basi, kwenye sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza kama unaunga mkono kauli ya Raila Odinga kuwa wabunge wanaozuiliwa waachiliwe bila kufunguliwa mashtaka. Nitasoma moja hapa. Piepanch Mugolwa kutoka katika mtandao wa Twitter anasema la, siungi mkono kwa sababu kwa njia moja ni kuwatetea wenye makosa waliopatikana na hatia washtakiwe. Taendelea kusoma baadhi ya jumbe zingine ambazo zimeingia. Kwanza tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno magangao. Magangao ni majumba ambayo aghalabu hayana watu na yamebomoka bomoka. Mfano katika sentensi, magangao ya Gede, kaunti ya Kilifi ni kivutio cha watalii. Matayarisho ya hafla ya kuwania taji la urembo katika kaunti ya Bungoma yamekamilika huku wahusika wakihakikisha kuwa wako tayari. Mashindano hayo yatawahusisha warembo 47, kila mmoja akiwakilisha kaunti yake. KTN News imekita kambi katika eneo la Vihiga na itakuletea baadhi ya matukio hayo, huku taarifa za habari za Dira ya Wiki zikipeperushwa moja kwa moja kutoka kaunti ya Vihiga na Zubeida Koome.
Kikapu ya majani chai, Your Excellency, ndio imebeba mgeni wetu. Your Excellency, huyo ni mrembo wa Kajiado County.
Sasa kwa sarakasi za wanasiasa, wameonekana barabarani wakifanya sarakasi hata kupimana nguvu hadharani chini ya mwavuli wa kuwatetea waliowachagua. Lakini je, wanafaa taji la waheshimiwa? Jeff Kirui na tathmini zaidi kuhusu baadhi ya waheshimiwa wetu.
Vitendo vya hapo jana vya gavana wa Nairobi Evans Kidero na seneta Mike Sonko si ya maajabu katika ulimwengu wa siasa za Nairobi na kuwafanya watu kutilia shaka uheshimiwa wao.
Hawa hata hawastahili kuitwa viongozi, hawa ni wahangaishaji, wababaishaji. Na mwananchi lazima aweze kujiuliza yeye mwenyewe, je, nimelogwa na nani ndio nikawa na viongozi wa mithili hii?
Machi 7 mwaka huu katika kituo cha polisi cha Malindi, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho nusura akabiliane na mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu baada ya Waititu kutuhumiwa kuwahonga wapiga kura kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malindi.
Ai, kwani mimi nafikiri ni nani? Mimi ni kuogopa kweli Joho, unafikiri na
Hata hivyo, sarakasi za Ferdinand Waititu hazikuanza juzi. Mwaka wa 2011 aligonga vichwa vya habari kwa kitendo hiki kufuatia mzozo wa ardhi. Mwaka uliopita mwenyekiti wa ODM kaunti ya Nairobi George Aladwa mbele ya umati bila hofu akitoa cheche ambazo huweza zikazua uhasama.
Outcome of election, ikiwa tumeshinda na watunyang'anye, wacha kiumane.
Si yeye tu, aliyekuwa mbunge wa Makadara Reuben Ndolo alikuwa miongoni mwa wanaodaiwa kulisukuma gurudumu la uhasama.
Mkiona wao weka tairi.
Baadhi ya wanasiasa wa Nairobi wameonekana kutumia sarakasi hizi kama viungo vya kujipatia umaarufu kwa wapiga kura. Miaka ya awali ikishuhudia makundi haramu kama jeshi la Embakasi la aliyekuwa mbunge wa eneo hilo David Mwenje hadi aliyekuwa mbunge wa Westland Fred Gumo na kundi lake la Kamjeshi ya Mzee. Imekuwa ni desturi kwa kila anayewania au anayeshikilia uongozi katika kaunti ya Nairobi, kama si makonde basi ni vurumai au hata wakati mwingine patashika ya mguni ponye. Je, ni wakati wananchi wawape kisogo viongozi wenye hulka kama hizo?
Leaders, especially in Nairobi, being violent, it simply means that we, the electorates, those who have the ability to elect our leaders, are violent.
So we should elect leaders we know, not by how much money they give us, but how they can deliver in terms of integrity issues.
If the youth, the unemployed youth, if they were to copy their example, then Kenya would be a bad place.
Ni lazima sasa tuchukue hilo jukumu la kuweza kuanza kuwasukuma mbali watu wa aina hii kutoka kwa uongozi.
Tabia hizi za viongozi zinakiuka sura ya 6 ya katiba ya Kenya kwa kushusha hadhi ya afisi za umma, kwa kuidunisha, kuidhalilisha. Matokeo ya tabia hizo yakiwa kupigwa marufuku kuhudumu katika uongozi wowote wa umma. Je, afisi ya kiongozi wa mashtaka imewajibika?
What happened at County Hall yesterday, what happened in Westminster, the two leaders Would go home. There's absolutely no way they would remain there.
Jeff Kirui, KTN Leo.
Kabla ya mechi hiyo. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Linalowatia tumbo joto dawati la kiufundi la timu ya Top Fry Nakuru RFC ni majeraha ya wachezaji nyota. Joel Kibaba alivunja mkono wake kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya Strathmore Leos, huku Cyprian Mbuga akiuguza jeraha la paja.
My plan, I'm trying to use defense to launch our attack, especially when we get turnovers, considering Impala are bigger than us and we want to play a quick rugby. So if we get turnovers, we want to play them round, wide, and I'm sure that comes from defense. When you have a good defense, that's when you get turnovers.
Top Fry Nakuru ililaza Kabras Sugar kwa alama 13 kwa nunge katika uwanja wao wa nyumbani wa Nakuru Athletics Club kabla ya kufuzu kwa fainali. Kocha Enos Otieno anaangazia kuimarisha ngome yake kabla ya mechi hiyo ya Jumamosi. Baada ya kombe la Mwamba, macho yote yataangazia msururu wa kitaifa wa wachezaji 7 kila upande.
I think now we have like 9 weeks of pre-season for sevens, and we've just put our plan down. Some boys have started training. We're just waiting for after this weekend when the finals are done, then we are hit training for sevens.
Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Daniel Sturridge amewafungia Uingereza bao muhimu lililowahakikishia ushindi dhidi ya Wales na kuwapandisha kileleni mwa kundi B katika michuano ya Euro. Nao wenyeji Ufaransa wamekuwa timu ya kwanza kujikatia tiketi ya awamu ya 16 bora baada ya kuwalaza Albania mabao 2-0. Kiongozi wa CORD Raila Odinga alikuwa ametoa matamshi kusema kwamba lazima waachiliwe katika muda wa saa 24, la sivyo wachukue hatua. Asilimia 75 wanakataa kauli hiyo wakisema la, hawakubaliani na kauli hiyo, na asilimia 25 wanakubaliana na kauli hiyo ya kiongozi wa CORD Raila Odinga. Katika muda usiokuwa mrefu nitarejea kwenye KTN News na makala yetu maalum yaliyoandaliwa na Hamza Yusuf, Siha Mipakani. Endelea kuwa nasi.